Eh?
Simba katika miaka karibu karibu David Pasco, hii timu ambayo imetoa ubingwa ikiwa na alama nyingi, miongoni mwao ni Simba. Walikuwa na alama zaidi ya 90. Sawa sawa. Kwa sawa ule msimu ulikuwa ni msimu wa Patrick Aussems ule.
Yeah, Uchebe.
Kwa nakumbuka David Pasco, wana Uchebe alitoa ubingwa akiwa na alama 93. Sasa Young Africans ana alama 9 9 ana alama 71. Sasa 70 na mechi tatu.
Ana bado ana mechi tatu.
Kwa hiyo 71 hizi kujumlisha alama 9 michezo mitatu anafikisha alama 80. Alama ambazo pia alizipata maana sasa huyu pia Nabi saa kama anashinda michezo mitatu, kwa maana kwamba Gamondi atakwenda kuvunja rekodi ya Nabi. Nabi alitoa ubingwa katika misimu yake miwili akiwa na alama 74 msimu uliopita na msimu ujao akiwa na alama 74. Kwa hiyo Yanga karibu ametoa ubingwa akiwa na alama chache zaidi kuliko upande wa Simba.
Ndio.
Simba karibu ametoa ubingwa akiwa na alama chache zaidi kwa ni alama 69 kipindi la Reshento, unakumbuka eh? Msimu wa 2017 2018. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Young Africans wametoa ubingwa kwa mara ya tatu mfululizo ukiwa pia ni kwa mara ya 30 katika historia ya klabu hiyo.
Lakini Mtibwa pia walifungwa 7.
Katika vipigo vile
Mtibwa nao amekula 7 msimu huu.
kula saba msimu
Amekula 7. Ya kwanza alikula 4, ya pili akala 3.
huu. Wao ni miongoni mabao mengi.
Na wamekula 7-2 wote. Kila moja 7-2, 7-2.
Make shika nafasi ya pili.
Hapa ni Yasir wa Gongo la Mboto ndo anakumbusha hivi vitu rekodi hizo. Anasema tuweke sawa rekodi za msoma magazeti bwana Waltenyo.
Mimi nimesema kwa upande wa Simba, Mtibwa sijafika huko.
Na ilibidi useme kwa sababu ameenda Simba Yanga wameenda kuchukulia ubingwa kwa Mtibwa.
Mimi Mtibwa siwezi kungai. Sasa Mtibwa leo mapema huyo Mtibwa ni Devi, tusiwe Mtibwa sasa hivi, subiri kwanza.
Siwezi kutamka hivyo.
Wewe bwana.
Huwezi kutamka hivyo, utaonekana ni udhaifu. Anasemaje kwani Kifaru na yeye amemkuta nini huko?
Mwache basi kifaru.
Nitapambana, Dr. Kishore, nitapambana.
Lakini watu roho zinawauma bwana Tobias Kifaru timu yake ikishuka, yeye uwezo wake wa kuzungumza ni mkubwa bwana. Yeye akipata timu ya ligi kuu ataendelea kuhusika ama ataenda kulima sasa kule Mawese.
Yaani kishindwa, nikichoka nitarudi. Miaka 42 nimekuwa ndani ya Mtibwa, sio jambo dogo, sio jambo jepesi. Wewe umekuja juzi miaka 2 sasa una bahati ya kuniuliza jambo.
Chana.
Na mimi nimekupa ushirikiano mkubwa sana. Basi na ndio majukumu ya wewe na mimi sasa na mimi kazi yangu kutoa kile kitu ambacho unasaidia Watanzania waweze kukielewa. Kwa hiyo niseme tu nitakuunga mkono, uniombeni basi tuendelee kufanya kazi yetu kupata habari kwa Watanzania waweze kujua nini ambacho kinajiri ndani ya mashamba ya miwa.
Usipobaki bwana Tobias usikimbie kwenye ligi, inabidi urudi kama ndugu yako Masawe bwana. Usikupoteze kabisa.
Naitwa mkulima mahindi shauri bwana.
Ataenda kwa mkulima wa mahindi.
Sawa sawa eh?
Ndio.
Sasa hao walikuwa ni Mwananchi. Habari leo wametuambia kwamba taji la 30 kwa Young Africans. Sawa sawa eh?
Sawa, wakati unasema taji ya 30 nakupa rekodi kadhaa ambazo mmezisahau.
Na namalizia.
Umalizie sawa wakati ili nisahau na mimi.
Yeah, very good.
Ili nisahau na mimi. Miongoni mwa timu zilizokula vigongo vikubwa kutoka kwa Yanga Afrika, umeshataja Mnyama 7-2 eh? Ukataja Mtibwa 7-2 eh? KMC amekula 8.
Alikula 5 mechi ya kwanza, mechi ya pili.
Akala 3. Akala jumla 8 KMC. Huyo ni Kino Boys kala 8 ya ndugu yangu Khalidi Chukuchuku. Kula gongo ngapi? JKT Tanzania alikula ngapi? Alikula 5 kwa Chamazi, akaenda
Pale sare, mechi ya mwisho sare.
mechi ya mwisho sare. Kwa hiyo alikula kigongo 5G mnaro ulisoma. Watu wamekula nyingi nyingi sana msimu huu. Kwa hiyo ni Yanga ambayo imepiga watu nyingi nyingi. Katika historia ya mpira wa nchi hii, Yanga msimu huu ndio imepiga mtu nyingi nyingi. Yaani ukitaka kwenda kupitia historia yako vizuri bwana Waltanyo, pita kwenye makablasha yako ukifika sasa hivi Waltanyo, upite vizuri Waltanyo.
Waltanya ndo nini tena mbona tunavurugana?
Leo naitwa majina ya Waltanyo kwa sababu wachezaji wa Brazil wa vipaji vikubwa sana walitoa majina hayo. Mwisho Nyo, Ronaldinho, Robinho, si ndio? Fabinho,
Mzizinho.
Mzizinho. Kwa hiyo na wewe ujiandae. Kwa hiyo ukipita kwenye rekodi Devinho inakaa vizuri sana.
Devinho.
Devinho leo. Leo nite Devinho na nimepiga weka vitu. Hii suti ya kibingwa hii.
Kwa nyeusi msiba manake, nyeusi mzize.
Najua
Unajua Davis, juzi kwa jana kwa amekaa hapo,
watu wakichukua ubingwa wanatakiwa uwape, uungane na uunge juhudi. Yaani uunge mkono juhudi za waliochukua ubingwa.
unge juhudi upongeze.
Uunge mkono juhudi. Usipopata furaha kwako utaipata upande wa pili.
Kwa hiyo unawaambia nini viongozi wa Simba?
Viongozi
Kwenye parade waende.
wa Simba wasipopata furaha kule kwao wataupata upande wa pili. Yaani wao wajue kabisa kwamba Yanga Afrika amechukua mara 3 mfululizo, bingwa mara 30, na Yanga ndio mabingwa wa muda wote, na Yanga ndio timu pekee ambayo imechukua mataji mengi zaidi ya Afrika Mashariki na Kati. So Young Africans wana deserve hizo pongezi za dhati, na kuna namna yoyote ya kuwapongeza. Na kipi ambacho kimekuwa chagizo kwa Young Africans kutoa ubingwa mara 3 mfululizo? Unakuja kwenye factors ndogo ndogo, alafu inakuwa funzo pia kwa vilabu vingine. Kwanza, good leadership. Watafsirie uongozi, ndio
Uongozi mzuri. Mzuri. So uongozi mzuri.
kwa maana good governance au good leadership. Uko vizuri.
Leadership inatosha kabisa.
Bwana, uko vizuri wewe, ujala ada mzee wako. Good.
Leadership.
Yes.
Uongozi mzuri.
Pili, uvumilivu, endurance.
Uvumilivu wa nani?
Viongozi wale wanavumilia kwamba okay, tusile tusinywe, Yanga ifanikiwe. Yaani hadi mia yetu ya mwisho tuhakikishe Yanga inafanikiwa.
Hao wengine mia wapeleki.
Ngoja bwana Walt, usitaki kuniharibia shughuli.
Lazima nioje twende vizuri kwenye hilo. Tusirudi nyuma. Point baada ya point. Hao wengine 100 wanatafuna.
Sasa usiniharibie flow.
100 wanaondoka nazo. Flow gani mzee Olumbe? Twende pole pole kwenye hili. Tuwekane sawa. Usinipeleke peleke tu. Mimi ndo mwenye mandate kwenye hili. Yaani nizime hapo. Nibaki mwenyewe. Nikushushe.
Labda wadau waseme unizimie.
Mimi ndo wadau gani, mimi ndo mwenye mandate.
Wadau sasa wanizimie na wazee. Sawa.
Wadau wako nyuma yangu. Wote tunakaa nyuma yangu hao.
Yaani Yanga good leadership. Namba moja. Number one, good leadership.
Number 2.
Uvumilivu hadi shilingi ya mwisho klabu ifanikiwe. Sawa sawa eh? Cha pili ni uwekezaji ambao unafanywa na GSM, na yeye ni mdhamini, yani mfadhili tu usiokuwa na mashaka. Kuna ufadhili na ufadhili usiokuwa.
Mama Shaka. Wenye mashaka ni upi?
Mbona waangalie vizuri mawani yangu? Angalia mawani yangu.
Naangalia kamera kule nani? Mimi nitaniona mimi.
Angalia mawani mawili.
Naangalia kamera.
Hii ni mawani au miwani? Angalia mawani. Ufadhili na ufadhili usiokuwa na mashaka. Watu wanaweka mzigo wotanyo. Tunajua kabisa kwamba tulidondokea wapi pua. Yaani pua tulidondokea wapi? Maana kudondokea pua ni kukosa kila kitu. Katika misimu minne ambapo Simba walitawala, walidominate soka la Tanzania, sisi tulidondokea pua upande gani? Upande wa kulia au upande wa kushoto? Hesabu zilianzia pale. Wakagundua kwamba mpira ni pesa. Wakagundua kwamba mpira ni uwekezaji. Wakagundua kwamba mpira ni kusajili wachezaji wenye viwango. Wakagundua kwamba ni kutengeneza safu bora ya uongozi. Hapo ndiko walikoanzia mafanikio yao. Mara baada ya pale wakaanza kuingia GSM. Nakumbuka ilikuwa ni harambee ambayo waliifanya. Harambee ya mwisho ile kuichangia Yanga Afrika, ndipo ambapo GSM alipatikana. Sijui unakumbuka vizuri kupitia kwa wanachama walio hai. Unajua kuna wanachama afu wanachama hai, si ndio? Bwana Anton Mavunde, mheshimiwa, pia Mwigulu Lameck Nchemba, mheshimiwa, na wengine wengi kweli kweli. Ndipo ambapo GSM alizaliwa. Injinia akaingia pale akiwa bado hakupewa nafasi ya kuwa rais kipindi hicho, akiwa kwenye kamati tu pale tendaji, akaianza kazi. Baadaye wakagundua kwamba hatuwezi kwenda hivi, kwa sababu injinia alivyoingia tu msimu wake wa kwanza akasema nisipochukua ubingwa niulizwe mimi. Kwa bahati mbaya sana hawakufanikiwa kuchukua ule ubingwa.
Nakupa historia, sisomi mahali. Nakumbuka mechi iliharibiwa na Cedric Kaze Arusha pale, ilikuwa dhidi ya Polisi Tanzania. Ndipo ambapo dira ya Yanga kwenda kutoa ubingwa ilipotea. Sijui nakumbuka vizuri. Baadaye injinia akaumia kwamba ilikuwaje, akagundua kwamba sijapata krimu ninayoitaka. Akakimbia Kongo, akaleta vichwa, akaleta wachezaji Mayele, Yannick, si ndio, Juma Shaban, baadaye ndo wakaongezeka kina Kisinda, kina Makambo na wengine, lakini hiyo ndo krimu ambayo unahitaji, Yannick Bangala, Juma Shabani pamoja na Mayele, baadaye Lomalisa akaongezeka, si ndio? Wale wa Kongo bwana walipofika ndio walioleta ubingwa. Mechi ya kwanza ya ngao ya jamii nakumbuka, Yanga wanacheza na Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi natangaza ile boli ilipigwa pasi fulani inaitwa diagonal pass na Faridi Malik Musa, ikamkuta Fiston Pelerado Pele Mayele akaupeleka mpira kambani. Ndiko ambako Yanga walianza wakachukua ubingwa wao wa kwanza. Kwanza wakachukua ngao, wakampokonya mnyama. Leta hivi ni kupokonya kufanyaje ile?
Walimrarua, walimpola.
Walimpora eh?
Ile walichukua ile.
Walichukua.
Sababu si sema ukanda mtu kwa uwanjani na sio kwa uwanjani mwenyewe.
Ndio. Na goli ilikuwa moja tu. Ndio.
Unamwacha ondoka nalo, huwezi kumzuia.
Kwa hiyo akafanya
Unaweza, huwezi kumsogelea. Kwa sababu Mayele anapiga hivi. Piga sababu na kwa sababu kuna viwiko tu.
Mayele alikuwa anapiga hivi. Hiyo ya kwanza hiyo. Wakaenda kwenye Azam Federation. Faisal Salum Feitoto Mwanza kule akawavua ubingwa Simba. Wakaenda kwenye fainali na Coastal Beauty Beauty, yes, Failasufi alipiga beauty beauty pale Mwanza CCM Kirumba.
Beauty, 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 nyosha.
Wakatoka pale wakaenda fainali, wakutana na Coastal Union Mangush wa Gosi wa Ndima Arusha pale, Sheikh Amri Abeid Kaluta pale. Yanga tayari na Djigui Diarra, si unajua eh? Yanga imekamilika. Uongozi ndio hivyo, wanafuata timu yao kila mahali, iwe mvua iwe jua, wako pale viongozi.
Una press tu.
Ndio wako pale. Wafika pale wakaenda 3-3.
Tatu.
3-3. Sopu ndo alipiga hat-trick pale. Abdul Seman Sopu sasa hivi kwa Azam pale. Mara baada ya hapo bwana wakaenda kwenye mikwaju, Yanga wakafanikiwa. Sasa walivyochukua ubingwa ule, watu wakafikiria labda fluke ile. Wakachukua kombe la ligi kuu, wakaenda moja kwa moja wakafanya vizuri pia. Msimu uliofuata Yanga Afrika wakachukua taji tena.
Maana yake unaonyesha msimu uliopita ambapo alienda kucheza finali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Yes. Hiyo sasa si ya msimu jana ndio Yanga ameenda.
Maana sasa tunaingia msimu uliopita sasa.
Sasa ndo nakuja kwenye msimu uliopita.
Uliopita sasa ndo unaanza sasa.
Yes.
Ambao pia kama kawaida pia wakachukua ngao, wakachukua ligi, Federation, finali ya Confederation.
Wakachukua ngao, wakachukua ligi, Azam Federation. Wakaenda hivi, walipaa au walikwea?
Ile wanaitwa ile alikwea ile. Sababu walipua dege lile.
Walikuwa dege.
Walipua dege lile. Ile kuna ndege dege lile.
Dege la mama.
Kwa dege lile
Dege la mama. Nikasikia kidege kinaondoka.
ni hatari bwana. Wakaodi na medali, medali.
Kidege kinaondoka. Wakapewa dege la mama.
Wakaodi na medali hapo wakatamba sana, tukala ubwabwa, tukala ubwabwa Ikulu.
Ikulu.
Na Yanga walisaidia kukala ubwabwa.
Kuna ubwabwa alafu kuna ubwabwa wa Ikulu.
Kuna ubwabwa Ikulu. Yanga walitupa ubwabwa Ikulu, utafuna fresh.
Mimi pia nilienda ile.
Muhimu unakusanya yote watu.
Ubwabwa mtamu vile. Ule ubwabwa umechagizwa. Mchele robo, nazi saba. Basi bwana, Yanga Afrika hao. Wakafanya mafanikio makubwa sana. Uongozi imara. Watu walienda hadi La Liga kule Spain kwenda kuangalia uwekezaji wanakuwaje, transformation inatengenezwaje.
Sevilla.
Sevilla, si ndio? Walienda Sevilla ya Spain eh.
Sevilla.
Wakaenda kuangalia. Si ndio? Watu wanawekezaje, uwekezaji ukoje? Ndio kipindi hicho Senzo alivyotengeneza ile timu akawaachia. Mara baada ya kutengeneza tu timu ya Yanga Afrika bwana, branding inatakiwa proper camp, watu waende Avic Town kule. Amemaliza kazi yake, mission accomplished, mwamba huyo.
Sio wachezaji wanakaa hotelini.
Wachezaji wakaa hotelini vipi? Wachezaji waende kwenye proper camp ambapo kuna gym, kuna swimming pool, kuna kila kitu.
Wakae huko, yani mmalize, mfunge hesabu.
Wafungiwe, alafu kuna AC ya kupuliza kwenye friji kule au mafriza, kuna kila kitu unataka kunywa. Hakuna kutembea tembea bwana. Bwana Mkude, kila kitu kipo pale. Hatari. Hatari.
Ehe.
Basi bwana, wamechukua wakafika huko, timu ile ikaondoka. Pia pia pia.
Nakupa mfano, nakupa tofauti mbili, afu utanielewa vizuri mbele ya safari. Yanga mara baada ya kupata mafanikio katika misimu miwili wakaenda hadi fainali ya Confederation, Mayele akachukua kiatu, si ndio, cha ufungaji bora Afrika kwa kombe la shirikisho. Wakaondoka watu pale vichwa kwelikweli, akaondoka Nasreddine Nabi Profesa, Milton Ninev ambaye ni kocha makipa, Helmi Gueldich kocha wa viungo, mtaalamu wa video pale akaondoka. Alafu akaondoka Mayele, wakati huo Faisal alishaondokaga ujue.
Yaani maka ndo msimu pia Mayele pia pesa pia aliondoka.
Yes. Faisal aliondoka mapema.
Ndio maka msimu mzima.
Ndio msimu mzima, si ndio? Faisal alishaondoka, Mayele, Juma Shabani, Yannick Bangala. Hao wote ni key players ambao waliwapa Yanga Afrika ubingwa. Sijui unanielewa vizuri. Watu wakajua Yanga danga che danga cha. Watu wakajua ndo mwisho wa Yanga Afrika. Good leadership. Hapo good leadership inaendelea, good leadership. Good leadership inaendelea hapo. Uongozi thabiti na uongozi imara walishawahi kujua wamedondokea wapi, kuwa na quality players, wachezaji imara ambao wanaweza wakawapa mataji, wakasema hai, sawa wameondoka hawa. Tunaenda kumfuata kocha Gamondi yule pale akaletwa. Kocha wa makipa akaletwa, mtu hatari. Wakaja katika kocha msaidizi kutoka Senegali, wakaenda wakaleta kocha wa viungo, bonge moja la kocha wa viungo, watu hawamsemi tu, yule ndo miongoni mwa watu aliowapa Yanga mafanikio pia. Sababu huwezi ukawa na timu bila kuwa na kocha wa viungo. Yaani yule the best. Kufaa pale kazi yake, akaenda akamchukua Pacome Zouzoua Professor MVP wa ASEC Mimosas, akaenda akamchukua Tola Kwasi yao, akamtia pale. Sijui unanisikiza vizuri. Akaenda akamchukua Max Nzengeli pia kule Maniema ya kule Kongo, akatia pale vitu. Akamleta, wakakosea kidogo, akaenda kwa Kongoni akakataa. Wakamleta Guede Gnadu wale pale Yanga Afrika. Sasa mafanikio yote haya tunayozungumza Yanga Afrika walivyorejea, kaka, ukisikiza vizuri itakusaidia mbele ya safari.
Nikusikiliza
Ukikosea njia wakati wa kwenda, huwezi ukakosea tena.
wakati wa kurudi.
Yes. Lakini pia ukinusurika kifo, unaona hii nilikuwa naondoka hii, ndo pale utaenda kutubu dhambi zako. Mtu anaenda kutubu, Mungu nisaidie, ni anarudi, kwa sababu anajua mimi ndo nilikuwa naondoka hivyo, nimepewa nafasi nyingine, second chance niliopewa hii naimalizia kanisani, nimenusurika. Yanga walinusurika kwa sababu Yanga waliumia, Yanga waliteseka, Yanga walikuwa wanachangishwa mabakuli wale, pitia magumu sana Yanga Afrika, lakini wanajua walikotoka, hawataki kurudi. Mafanikio yote unaowapata haya ni walijua wamedondoka wapi, ndio maana wamenyanyuka. Na timu ya hivyo ikishafahamu, wakishatengeneza chemistry katika masuala mazima ya uongozi, wakaonja mafanikio na raha ya ubingwa, wakaonja namna ambavyo wanampa tabu mtani, wakaonja pia mafanikio ya ligi ya mabingwa Afrika hadi robo, hawatataka kurudi kule walikotoka, kwa sababu wao wanajua kule ni kubaya zaidi. Na ndio maana kila siku udhamini unaongezeka pale, watu wataweka pesa, hii ndio timu inatakiwa. Siku zote timu yenye utulivu ndio wadhamini wanaingia wengi. Yaani kushakuwa na utulivu tu, hakuna eka eka. Yaani timu inapata matokeo kila mechi, watu wanatia pale mzigo. Sasa kushuka kwa Yanga, yani kushuka, kuporomoka kwa Yanga, msitegemee kwa muda mfupi kama ambavyo mnawaza. Itawachukua muda mrefu sana Yanga kushuka. Haya mambo yapo yanatokea. Kuna timu inaweza ikaenda we kama Bayern. Bayern si ameenda sana. Amedondosha msimu huu.
Unajua David, unajua issue ni unajua ukiangalia vitu vimefanya Young Africans akasucceed kwa misimu hii mitatu mtawalia kutoa ubingwa ni uongozi imara namba moja. Uongozi imara kwa maana ipi? Mimi naamini nchi nyingi za Afrika wachezaji wanasajiliwa na viongozi, si makocha. Kocha anaitoa wachezaji, anamwadhini watengeneze hawa wawe timu. Si hivyo? Sasa viongozi wamekuwa wanaleta wachezaji ambao hawaji kuja kumsaidia mtu, wanakuja kumweka benchi mtu. That means ndani ya timu kunakuwa kuna competition ya namba. Tumeelewa? Last season Dickson Job, Bakari Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Bacca wakacha eneo la center back. Msimu huu wanatoa mtu kama Gift Fred ambaye pia anaweza kwenda kucompete nao.
Kwa hiyo that means wale walikuwa kwenye position ile wataendelea ku raise standard zao. Wakati msimu unaanza hapa, Job alikuwa hapati nafasi, si ndivyo?
Yes.
Sasa hivi anapata nafasi.
Yeah.
Kwenye back end Young Africans ukisikia Mwamnyeto na injury, una stress. Ukisikia Baka na injury, una stress.
No stress. No stress.
So unajua kuna watu ambao wako. Last season Kibwana Shomari alipeka Young Africans kwenye finali ya Confederation akiwa na performance bora sana. Msimu unaanza, utakia Yanga wataenda kuchukua fullback kuja kumsaidia Kibwana Shomari, kuja kuchukua fullback ambaye anakuja kumchallenge Kibwana Shomari. Either ukae bench ama uende kupambana nafasi yako. Anatoa kwa hayo, Kibwana inabidi akae bench. Kibwana ambaye unaamini kabisa kwamba anaweza kuipa Young Africans ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Si ndivyo? Kwenye fullback ya kushoto walikuwa na Lomalisa, si ndivyo? Dirisha dogo wakamleta nani? Kwanza upande wakacheza Kibwana Shomari pamoja na Lomalisa. Wakaona hapatoshi. Si ndivyo? Kibwana alikuwa anahisi labda anaweza kucheza upande huu. Dirisha dogo kuna mtu kama Nickson Kibabage ambaye pia bado na yeye pia amekuwa na uwezo wa kupambania nafasi ya kucheza. Kwa maana kwamba amekuwa anaweza kuwa challenge yule ambaye yuko pale. Kwa hiyo vita upande wa kushoto pia kuna Kibwana Shomari, kuna Dickson,
Atola Kwasi yao.
kuna no upande wa kushoto Kibabage na Lomalisa.
Kushoto Kibabage na Lomalisa. Lomalisa. Yes.
Shomari pia kucheza upande kwa kila sehemu kuna namba, kuna competition ya namba.
Yes.
Njoo kwenye eneo la midfield. Kumbuka nafasi hiyo pia Farid Musa anaweza kucheza vizuri tu, akacheza vizuri tu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo njoo eneo la midfield, ana Zawadi Mauya, ana Jonas Mkude, ana Khalid Aucho. Wote hao wanaweza kucheza kiungo cha chini. Yote akianza anaweza kupa kile ambacho kiko bora. Si ndivyo?
Yeah.
Kwa hiyo bado wenyewe pia kuna vita pia namba eneo hilo pia. Njoo kiungo cha juu, kuna Mudathiri Yahya Sure Boy. Sure Boy ambaye msimu uliopita alitamba sana.
Yes.
Msimu huu amekuwa katika bench. Why? Cause kuna watu ambao pale wanafanya kazi ya mpira.
Muda ule pale.
Sawa, msimu uliopita Young Africans wakatumia zaidi mawinga. Amekuja Gamondi, Yanga inatumia viungo moja ambao wana rotate pale mbele. Kitu kinafanya nini? Kinafanya mtu kama Musonda apate nafasi. Why? Cause timu haitaki winga, inataka mtu ambaye anaweza kuitengeneza nafasi nyingi.
Yes. Yeah.
Pale mbele ameondoka nani? Faisal Salum, sio hivyo?
Failasi.
Amekuja namba 10 sasa. Max Nzengeli pia anacheza eneo la Faisal Salum. Kuna Ziki cha eneo la Faisal Salum na pia kuna Pacome Zouzoua. Wote ni namba 10. Kwa hiyo Max anajua kwamba ni kama nikipianga mechi next match nitakaa benchi, nafasi yangu hii anaweza kucheza Pacome. Nafasi yangu hii atacheza Pacome. Unajua kila sehemu sasa Young Africans kumekuwa kuna competition ya namba.
Yes.
Njoo eneo la mbele kuna Clement Mzize, kuna Kennedy Musonda, amekuja na Joseph Guede. Yote ambaye atakaanza pale huna wasiwasi naye. Kwa hiyo that means kwamba uongozi wa Young Africans wao sio wanaleta wachezaji ambao wanakuja ku change namba. Ukija
Sio kuleta mchezaji anakaa bench. Mchezaji anakuja kukuchallenge.
mmoja mchezaji ambaye akija yeye anakuja kumweka mtu benchi. Yaani raha usajili umweke mtu ambaye yupo aje kukaa benchi, raha usajili.
Yes.
Sasa wewe unamchukua mchukua basi labda Kagera Sugar, akuja Simba au Yanga akuja kukaa benchi. Hapo hujasaidia chochote. Yaani sababu mtu ajue sawa mimi nitacheza tu hapa.
Na ndio maana nimesikia pia kwamba wana mpango wa kumsajili Yona Amos, goalkeeper wa Tanzania Prisons, ambaye anakuja walau kumpa changamoto Djigui Diarra.
Sasa angasa eneo goalkeeping.
Wale waliopo wameshindwa kumpa changamoto
Goalkeeper namba 1 ni Djigui Diarra. Namba 2 wana Metacha Mnata. Goalkeeper mzuri sana.
sana.
Namba 3 wana nani?
Msheri
Msheri. Msheri ambaye anatoka Mtibwa Sugar akiwa na clean sheet ya kutosha sana.
wa moto, na ndio alikuwa kapteni yule
Sawa. Kwa hiyo unaangalia kila sehemu ya Young Africans kuna watu sahihi. Kwenye benchi lao wana kocha msaidizi kutoka wapi yule ambaye ana hadhi ya kuwa kocha mkuu wa timu.
Msenegali. Yes.
Yaani hawataja kwenye angalia benchi lao wana watu kila sehemu, wana watu ambao ni sahihi. Wameenda kumchukua Andy Mtine kwa ajili ya mechi hizi za CAF.
Na ni mtu wa Afrika kweli kweli yule.
Msimu wa kwanza tu Andy Mtine ameingia Young Africans, Yanga imeenda finali ya Confederation.
Ona, uogopi.
Kwa hiyo that means kwamba Young Africans ndani ya pitch wako imara, nje ya pitch wako imara.
Wako superb.
Kwa hiyo kama timu ikiwa iko organized vizuri katika sehemu zote hizo tatu, mbili hizo, huwezi kuwagusa David Pasco.
Yeah.
Ni ngumu kuweza kupita kwa sababu gani? Hawana stress ya kuumiza wachezaji. Kuna games walienda mechi ya Mamelodi Sundowns ile.
Yeah.
Game unaenda una miss best player kwa Pacome Zouzoua, timu inashinda mechi.
Ya Kwasi, Khalid Aucho.
Una miss Khalid Aucho. Je, timu nyingine zinaweza kumiss potential players waka win hizi mechi? Yaani waambie Simba leo wacheze dhidi ya Young Africans, then wa miss mtu kama Inonga.
Haiwezekani. Chama. Baka.
Baka Inonga.
Alitoka juzi, uliona shughuli.
Watu wanakuwa hawana imani. Simuelewa game za CAF watu wanakuwa hawana imani.
Wewe umeenda mbali sana bwana. Simba tumetoka kusema Yanga waliwamisi nani benchi lake la ufundi lote, si ndio?
Wakati huo Kaze ndio waliotangulia kuondoka, si ndio? Unaona? Wakamisi wachezaji wote, best player wake wote. Mayele, Yannick Bangala, Juma Shaban, si ndio? Na Feitoto. Benchi la ufundi lote lile la Young Africans liliondoka. Wakaja watu wapya. Simba aliondoka Chama na Miquissone. Sio naelewa vizuri. Chama na Miquissone.
Na Miquissone.
Mmoja ameenda Berkane, mwingine ameenda Ahali. Simba ilipata maporomoko ya hali ya juu.
Sasa unajua wewe unapata maporomoko. The issue ni kwamba issue saa ameondoka Chama, ameondoka Miquissone, amekuja nani?
Waleta watu wanane. Duncan Nyoni.
Sasa walokuja hao wanafikia nusu ya uwezo watu ambao waliondoka. For instance, angalia Young Africans. Msimu uliopita ameondoka Faisal Salum, si ndivyo? Msimu ameingia nafasi ya Faisal Salum, ameingia Max Nzengeli, ameingia Pacome Zouzoua. Maana pengo la Faisal huwezi ukaliona. Si umeelewa David Pasco? Aya, ameondoka sehemu pekee kuna pengo ya Young Africans ni sehemu gani? Eneo la namba 9 ambako ameondoka Mayele, bado hajaja mtu kufikia style ya Mayele. Gwede angalau anaonyesha mwanga. Kwa hiyo the issue kwamba si anaondoka nani? Issue je, anayekuja ni nani?
Nani?
Sawa? Kwa hiyo wewe ukimuuza mchezaji fulani then anayekuja ni unga, timu haiwezi kukua.
Unga wa muhogo au unga wa mahindi?
Yaani kwa mfano, wewe haiwezekani ukamuuza winga Luis Miquissone ukaenda kumletea mimi Dakanyoni. Wa nini Dakanyoni sasa?
Chikwende aliwafunga.
Chikwende wa nini hao? Wanafikia level hiyo ya Miquissone. Sawa?
Kwa hiyo hapo tunatoa somo la uongozi.
Yaani kwa mfano mwana Young Africans.
Hilo ni somo hilo.
Yaani iko wazi. Kwani yaani hiyo iko wazi, iko yaani vitu viko wazi kwa sababu gani?
Hiyo ni somo au ni elimu?
Issue sio mpira.
Sio kurundika rundika.
Yaani umesikia David Pasco? Biashara kubwa mpira ni kuuza wachezaji.
Ndio.
Kwa hiyo lazima uuze wachezaji. Issue sasa umeuza, umepata hela. Ile hela umeenda kumeta nani? Yaani wewe kitu moja, kama uuza mchezaji bilioni 6. Ingia sokoni tafuta mchezaji bilioni 5 umlete hapa.
Ah bwana.
Si bado zibe nafasi yake, ufanye biashara.
Ndio hiyo ndio sio Walter, taratibu, muda unaenda, usiumize sana kwa sababu tuna ni elimu inatoka namna ambavyo watu walidondokea pua wakanyanyuka.
That's football inataka hivyo. Kwa hiyo
Yaani watu walidondoka wakajua walidondokea wapi, wakatengeneza, wameboresha. Hata kwenye maisha ya kawaida, ndoa bora ni ile ambayo haina heka heka.
Kai.
Utulivu unahitajika nyumbani.
Lazima msikilizane.
Lazima usikize baba, lazima usikize mama. Sio tu wewe ndio uje ukorome kila wakati.
Afra pia matatizo yenu hataki siku ya jua.
Matatizo yenu malizeni wenyewe. Ndio maana kuna chumba cha baba na mama, hii cha kwenu hicho.
Ni mmalize ndani. Chumba kile. Cha kwenu.
Huku sebuleni mambo yasije, lakini huku kwenu sasa hivi kuna heka heka, mara ule akashika na huyu, mara wewe, mara wewe, wewe.
Yasije. Kidogo tu wanapigana shoti. Mpira uchezwe hivyo guys.
Sasa ndio maana nakwambia Yanga kushuka ni ngumu kwa sababu wameshajitengeneza wale pale. Alafu kipindi Simba wanachukua mataji misimu minne mfululizo, kumbuka Yanga hawakuwa na pesa kusajili. Yaani bado walikuwa na challenge nafasi ya pili.
Sasa hata uongozi wao pia haukuwa superb kwenye
Yes, hawakuwa na chochote lakini still bado nafasi ya pili walikuwa wanakomaa nayo. Tena walikuwa wanampa Simba eka eka. Sasa hivi Simba wana kila kitu, wana mwekezaji hisa asilimia 49 pale. Si ndio?
Mjadala tena huo David Pasco.
Wana uwezo wa kusajili wachezaji kwa fedha wanazo. Wanasajili wachezaji wanaowataka Simba. Kambi wanayo, wana viwanja viwili vya mazoezi, Yanga hawana. Simba hao wana kila kitu, wanalipa vizuri wachezaji wao. Hatujawahi kusikia Simba wamepelekwa FIFA kutokulipa wachezaji hata siku hii. Lakini angalia namna ambavyo wana struggle kipindi hiki, wana kila kitu afu Yanga hawakuwa na kitu, walikuwa wanachangisha.
That means what, David? Yaani useme Simba wana kila kitu. Yaani issue ya Simba ni David.
Wanaweza kusajili. Yanga walikuwa wanaleta kina Ipe hapa, kina Isapong.
Umezungumza kitu moja. Issue sio kuweza kusajili. Unaenda kumsajili nani?
Uongozi lazima ujue
Kwa yaani saa wewe kwa mfano kama unaangalia sasa hivi Simba, shida yao nini Simba?
hakuna utulivu, viongozi wao wenyewe kwanza.
Ngoja kwanza.
Mimi si hawana quality.
Kwa mfano wewe David Pasco, dirisha dogo, shida ya Young Africans ilikuwa ni nini?
Ni shida ya Africans walikuwa na striker, ndo akaenda wakamchukua Gwede.
Walikuwa na miss nini?
Striker Gwede Gnadu.
Walikuwa na mwita nani? Wakamaliza hesabu, sio hivyo?
Wakamaliza hesabu zao.
Wakaenda kumchukua bwana mdogo wakaenda kumchukua bwana mdogo Sheani yule, sio hivyo?
Mbona umetuzimia taa? Wewe mbona umetuzimia taa bwana? Hebu tuwekee mtu sahihi pale. Wewe kwani umezima taa bwana Ram?
Sawa. Kwa hiyo wakaenda kumchukua nani? Gwede, wakatia Gwede pale.
Gnadu. Ndio.
Ameanza kuonyesha nini mwanga.
Kabisa.
Sasa angalia Simba dirisha dogo sasa wachezaji wangapi?
Dirisha dogo la Simba. Nianze Jobe, Fred Kublan, Babaka Sar, Karabaka, Chasambi.
Anza.
Nani mwingine?
Dirisha dogo hilo.
Balua watu sita, Balua.
Watu sita. Disha dogo watu sita. Kwa nini sio watu sita? Disha dogo.
Ona tafuta.
Yaani huwezi kuandaa timu hivyo Devi.
Basi.
Basi dirisha dogo sawa. Njoo, ya tulia hapo hapo.
Ushamaliza bwana. Mimi naondoka bwana.
Dirisha kubwa leo dirisha wachezaji ngapi? Dirisha kubwa.
Nani?
Dirisha kubwa sio wachezaji ngapi? Dirisha kubwa.
Msimu huu.
Dirisha anza golikipa wawili, anza golikipa wawili.
Hussein Abel, Ayub Black Red.
Wewe mwenzie wangapi hao?
Wawili.
Njoo kwenye backline.
Backline wakamleta Shemalon Fondo, watatu hao.
Fondo
Na nende na upande gani?
Duchu umeingia pia.
David Kameta Duchu.
Mwingine.
Juu kule Onana. Onana, afu Miquissone akarudi.
Anza kwenye kiungo kwanza. Kiungo nani aliingia kiungo?
Onana. Kiungo mkabaji?
Kiungo sasa ameingia Ngoma.
Fabrice yes Ngoma.
Ngoma Ameingia na Hamisi, unamsema Hamisi hapo.
Na Hamisi Abdalla, yes Hamisi Abdalla.
Unamsema vipi Hamisi Abdalla?
Bwana Hamisi Abdalla.
Sita tayari. Njoo kwenye mawinga sasa. Njoo Onana.
Onana. Abin Kramo.
Au Bin Klam.
Miquissone. Juu kule.
Babaka sasa make dirisha dogo ingeshinga wachezaji saba maana dirisha dogo.
Baka anakuja baadaye dirisha dogo.
Tuendelee. We one season.
Ma forward sasa. Ma forward ni
Wenyewe haraka haraka hapo.
Job na Fred.
Wachezaji 15 wamesajiliwa msimu huu na Simba.
Ila kweli.
15 players.
Sema wana Walter, nimegundua kitu kimoja.
15 players.
Wewe unaweza kitengo cha hesabu inabidi ukae. Na hata kwenye shughuli ya Kisiki mwakani akiwa anaoa bwana Kisiki, Walter utakuwa kwenye kitengo cha vinywaji. Nimeshakubatiza kwa sababu unajua hesabu hizo. Wachezaji wengi hivyo. Yaani Simba waleta wachezaji wengi hivyo.
Wengi. Kwa maana Dave, maana nini? Dirisha dogo, sawa, dirisha
Tuondoke.
Kwani
dogo wachezaji saba. Wewe Ima Kisiki na uchambuzi wako unachambua nini hapa?
Kisiki.
mimi nilikuwa nawasikiliza kwa makini hapa.
Wewe Ima tusaidie wewe, tusaidie Ima. Dirisha dogo wachezaji saba.
Ndio.
Dirisha dogo peke yake. Dirisha kubwa.
Unajua hoja sio kuleta wachezaji wengi. Sawa eh? Hoja wachezaji uliowaleta wamefanya nini kwenye timu?
Hamna kitu Dave.
Hiyo ndio hoja kubwa. Ila hoja kusema kwamba kwa nini mnasajili wachezaji wengi,
Ambao wana mantiki.
kama timu inahitaji namba kubwa ya wachezaji kuboresha timu, ni rahisi kusajili wachezaji wengi. Hawa Yanga ambao sasa hivi wanasifiwa kwamba ni mabingwa, mimi nitawarudisha tu kidogo msimu ambao Yanga walikwenda kumsajili Fiston Kalala Mayele, Yannick Bangala, sio? Sijui akaenda kuchukua Jizeti Kapele Morocco. Ni msimu ambao Young Africans karibia timu nzima ilikuwa mpya kuanzia Djigui Diarra nani, lakini wale walionekana wamefanya sajili bora kwa sababu wachezaji walioingia moja kwa moja walifit kwenye timu na kuleta ushindani mkubwa na timu ikaweza kufanikiwa na kubeba taji la ligi kuu, si ndio?
Yes. Yeah.
Sasa issue ya Simba kusajili wachezaji wengi sio mada kubwa, ila issue wachezaji wanaokuja wanashindwa kufanya
Sasa wamesajili wachezaji wa aina gani hao wengi?
Sasa umesikia?
au wengi kwa sababu walikuwa wanahitaji watu wengi.
Waliofuatilia huko walipo.
Kwa mfano, nisikilizeni kwa makini.
Kwa ima.
Kwa mfano Simba wakati msimu unaisha tulikubaliana wanahitaji mawinga.
Nisikie.
Ni kweli walikuwa.